Let's wish them well. Nonsense. Acha nende nitafute breakfast. Chakula unajua haiwezani kukuacha hata ukue aje. Food will never let you down.
Once umepata opportunity, ufai kuiacha iende. Na once umewacha hiyo opportunity ikaenda, kurudi sio rahisi. Na kila kitu huwa inafanyika na time yake. Na pia Mungu anakuwa na plan ya kila kitu. Nakumbuka hapo nyuma Oga Obinna and Dem wa Facebook wakifanya kazi pamoja. A lot of people waliweza kupea Obinna a lot of advice. Yeah? Nakumbuka pia kuna some of the videos zenye zilikuwa zina trend sana pale hivyo kwenye mtandaoni. Obinna akisema aje baby sio type yake. Yeah, hiyo inaweza kuwa ilikuwa content, hatujui because pia mambo ni mingi kwenye mtandaoni. Lakini saa zingine ndio kila kitu iweze kufanyika, lazima there's something that iliweza kufanyika katikati. Sijui kama mmenipata vizuri, yeah? Obinna and Dem wa Facebook kupatana ni Mungu ndio aliweza kupanga. Na Mungu akupanga tu aweze kufanya content na iweze kuishia hapo katikati, yeah? So Obinna naye akaanza kucheza design fulani, like akaona like, hey, this girl, acha tu tufanye content, kila mtu aende kivyake. Na kumbe hakuwa anajua that hapo ndio Mungu aliweza like huyo ndio Mungu aliweza kumtumia, because nakumbuka the first day Obinna kuweza kupeleka Dem wa Facebook pale hivyo kwake, kumuintroduce kwa watoi. Watoto walipenda sana Dem wa Facebook because saa zingine pia wajua watoto ni malaika, na ndio mtoto akupende, there's something that imeweza kuwa connect na wewe, na the person mwenye huwa ana connect watu ni Mungu, yeah? So saa zingine ukipata opportunity ama Mungu akikupea blessing fulani, ufai kuiwacha, yeah? Saizi after Dem wa Facebook kuweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kuannounce like pregnancy announcement, nimeona Obinna ameweza kutokelezea pia kwenye page yake, na something that ameweza kushare pale hivyo imekuwa ya kushangaza sana. Even the people wenye walikuwa na watch pale hivyo kupitia pale hivyo kwenye comment section, kuna the way mafans wa Baby na pia mafans wa Oga Obinna waliweza kuacha a lot of questions pale hivyo, na first question that niliweza kuona pale hivyo mafans wa Oga Obinna ama mafans wa Baby wakiandika pale hivyo ni eti mbona yote mwenye Obinna alikuwa na Dem wa Facebook, mbona hakurada that huu mrembo alikuwa amefall kwake? Because nakumbuka the last interview that Dem wa Facebook aliweza kufanya akiulizwa story yake na Oga Obinna, aliweza kusemaje yeye anakuanga ready time yoyote because hawakuweza kukosana na Oga Obinna na kuna uadui yeyote kati yake na Oga Obinna. So kenye anangojenga tu ni Oga Obinna aweze kumwambia the next step ama kumwambia the next thing ya kudu. Unajua sisi kama wanaume, saa zingine inakuangaje, usiangalie msichana na like ati unataka dem amebeba nini nini. Saa zingine the best thing ama kitu ya kwanza, angalia art ni roho. Angalia roho ya mtu, kama kuna roho safi, anaweza kutunza fiti, anaweza kufanya dreams zako zikuje fiti, because kuna some of the people after wameingia tu kwenye life yako pap, hapo ndo unapatanga life ina change completely, like my blessings, my advices, and also anakusaidia na mambo za investment, because kuna vitu zingine huwezi fanya peke yako kama mwanaume ama kama msichana, yeah? Na pia kuna those people wenye wakiingia kwenye life yako unapatanga no life yako sasa inakuwa worst, like maisha yako inakuwa design fulani yenye haukuwa unatarajia, like kila kitu inaenda upside down. But Obinna alipata the right person, alipata a blessing, but akaweza kucheza nayo because hatujui. Wajua kila kitu na kila mtu anajua why aliweza kufanya kitu fulani. Saizi Obinna ameweza kutokea pale hivyo kwenye mtandaoni na akaweza kusema aje, uliyempenda ukidhani unampenda ama anakupenda, kumbe pia yeye ako na mwingine mwenye anampenda, yeah? Na akaweza kusema, akaendelea akisema aje, mimi sina ubaya nao, nawatakia maisha marefu na pia nawatakia mazuri, yeah, because mimi sasa saizi penye niko naumia sana na kuna mtu mwenye ananijali ama mtu mwenye anajua maumivu yenye niko nayo ndani yangu. Wajua Obinna ni mtu mwenye huwa habongi sana, Na ukiona this guy ameweza kutokelezea kwenye mtandaoni na kisha akaweza kuandika kitu kama ile, lazima there's something that this guy ana go through, na sio kitu rahisi the way sisi tunafikiria kama mafans, because unajua saa zingine boy child hupitia a lot of things, yeah? Na hatujuangi vitu zingine zenye huwa zinafanyika behind the camera, because there's a lot of things that huwa zinafanyika behind the camera zenye ukiweza jua hata we mwenyewe unaweza jiuliza maswali mingi sana. Kwenye mtandaoni kuna sama, tuseme tu aje, kwenye mtandaoni vitu zenye ni mzuri zenye unaonaga si ati ndio kila kitu, si ati hizo ndio bado zinakuanga behind the camera. Behind the camera pia kuna kuwa na a lot of things, a lot of changamotos, a lot of challenges, mambo za relationship, mambo za kazi, mambo za pesa. So unaweza pata boy child anatokelezanga pale hivyo kwenye mtandaoni anaonyesha, "Hey manze, mimi ni strong man, mimi ni nini nini, niko na bibi mama wengi na bado sitambui." Obinna ni kusema kweli, Obinna ni mtu mwenye anajituma sana. Na Obinna ni mtu mwenye huwa anaficha sana some of the things that ana go through. So tunaweza ona like anacheka, anakuja pale hivyo kwenye mtandaoni anasema hata hii story ya Dem wa Facebook and Obinna kuacha kufanya kazi pamoja, lazima there's something that ilikuwa behind it. Na lazima Obinna, because Obinna alijua vizuri, unajua mrembo akikupenda unajuanga kuna kwa tuna na masigns, eh? Na mimi niko sure Obinna alijuanga that Dem wa Facebook anampenda, but alikuwa tu anataka ku maintain ile professionalism. Hey, English wewe. Yeah, alikuwa tu anataka kustick pale hivyo kuwa professional, ile kuwa kama boss, na pia and at least aweze kuendelea kupata zile ma respect, yeah, because ile time alikuwa anafanya kazi na Dem wa Facebook, angeingia into relationship na yeye, I think hata kazi kufanya ingekuwa ngumu, because saa zingine ukiingiza mapenzi katikati ya kazi inafanyanga vitu zinaenda upside down. Hey, English we. Hey, yeah, vitu zinaenda upside down, na saa zingine pia inakuwa ngumu sana kuvumilia vitu zingine. Inaweza kuwa Obinna alikuwa anavumilia akifikiria that bibi pengine sasa venye waliweza kuacha kufanya kazi pamoja, pengine bado bibi amevumilia haja move on, vitu kama hizo. Because pia Dem wa Facebook kumjua ama kujua siri zake zinakuwa ngumu sana. Huwezi jua nini atafanya next. Ni mtu mwenye anapenda sana kuficha sana secret zake, because saa zingine pia ukitoa kila kitu kwenye mtandaoni, waambie watu kila kitu about your life, the way vitu zako zinaendelea, inakuwa ngumu sana, because kuna some of the people watakujudge na pia kuna some of the people hujui nia zao inakuanga nini kwako. Na ikuange ati mtu wa mbali, the close, close friends wenye uko nao. So mambo ni mob, na nataka nijue, tungoje tu tujue Obinna alikuwa anabongelea nini, because amebonga hii story ina touch sana, na kenye inashangaza watu amebonga tu after Dem wa Facebook kuweza kuannounce that ako ama anangojea ama anatarajia kupata mtoto. So mambo ni mob, na nitakuwa nawapea new updates, and that's why niko hapa kuwachunguzia kila kitu na pia kuwawezesha ili muweze kujua kila kitu. Mambo ni mob, na nitakuwa nawapea new updates up to there. Thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video. Na before tumalize the video, ingia pale hivyo kwenye comment section uniambie wewe maoni yako ni gani about history ya Dem wa Facebook and also Oga Obinna. Bye bye.